Strengthening your relationship with God. Wewe unasikia uko chini, wewe unasikia umedharauliwa, wewe unajiona useless. Number one, if you want to go far, if you want God to bless you, number one is strengthening your relationship with God. Mimi nimeona watu wakikufa, Betty Bayo amekufa nikiona. Si mara moja Betty Bayo alikuwa ananiambia, "Oi daddy usikufe," maana nilikuwa na kohoa kohoa, naona kama naweza enda mbele yake. Lakini yeye ameenda mbele yangu. Kuna watu hii Kenya walikuwa wananiombea nikufe, lakini mimi niko hai mpaka leo hii. Na sikufi, nitakufa na miaka 100 kama Nuhu. Strengthening your relationship with God. Ambia jirani yako strengthening. Ambia jirani yako kwa sauti, muangalie, mwambie strengthening. Kuimarisha urafiki wako na Mungu. Kama sio Mungu mimi singefika mahali nimefika, singekuwa kile ambacho niko. Kuna nyumba ninanunua Runda huko 90 million na sijamaliza kuilipa, na kila siku niko hapa kanisani napeana pesa na sijamaliza, na sina pesa hiyo, sina hiyo pesa. Nimepeana 70 million, imebaki 20 million, na sitaki kukopa, sitaki loan. I want to pay. Watoto wangu wakae hapa. Na kila siku hapa napeana unga, na kila siku hapa nasaidiana, na mimi mwenyewe nyumba yangu. Unampigia simu naambia uko sawa, umekula, umekunywa. Jana nilikuwa namtafuta hata nimnunulie shopping ya manguo nzuri nzuri za kanisa, maana huyu nguo zake si za kanisa. Sasa ikawa mimi na secretary tumekosana, hatuongeleshani kwa sababu ako na ujinga ako naye. Sasa the whole day sina namba yako, na the only person atanipatia namba ni secretary, na hatuongeleshani. Hivyo ndio baraka yako ilienda. Akia, hebu simama, simama. Sikiza hii story. Kuja. Huyu anaitwa nani? Naipei. My best friend. Nilisikia nikitukanwa na mama fulani ya Radio Jambo. Anaitwa nani? Anaitwa ule anachezaga vipindi. Wilibroda. Anaitwa? Wewe Wilibroda unanitukania nini? Hii mimi ni wa kanisa, wewe ni wa radio station. Wachana na mimi. Wewe ni comedian. Sasa Wilibroda ananitukana, hey, Kanyari anachafua madhabahu. Kwani ni yake? Wilibroda akanitusi. Sasa wacha nikupatie story. Jana nilikuwa nikununulia manguo. Lakini leo nitakupatia pesa hiyo manguo. Pesa ngapi? Nguo. Inatoka pesa ngapi? Nguo zinatoka pesa ngapi za wanawake? Piece moja.
Piece moja ni 2000.
2000.
Yes.
Ah, wacha nikununulie kwanza za sande tatu. Unajua huyu hana nguo. Ni nguo za mtaa mtaa. Nikununulie nguo ngapi? Ingani na gani?
Dadi kwanza wananiita paka ya msituni.
Walikuita?
Paka ya msituni.
Paka ya msituni. Niliona naendelea kumuombea na vile naendelea kumuombea bado namuona social media huko TikTok bado wanakunywa kabisa. Sasa nikasema paka ya msituni rudi msituni paka. Haya, kuja nikupatie 6000 ya manguo, 6000 ya manguo. 1 2 3 4 5 6. Hii usiende kukunywa pombe. Aya, shika hii, hii ni 6000. Kama unataka kukunywa nikupee elfu ngapi ya kukunywa? Tatu. Ya kukunywa. 3000 ya kukunywa. Wewe wacha mchezo, enda ukae chini. Sema amen.
Sasa nyinyi watoto wa Salvation hii, nyinyi ndio mnasababishaga nipigwe vita. Juzi niliona manzi wa Mombasa na yeye ako kwa muguka, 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 muguka. Na ako live kwa TikTok na anasema tunaenda kwa kanisa ya Dadi. Sasa ndio kwani Mungu alinipea watu wa aina gani jameni? Sema amen. Hii jina yangu nimejaribu kutengeneza haitengenezekangi. Nikijaribu kutengeneza nakuta ndio inaharibika zaidi. Number one, your relationship with, ambia jirani yako, inua mahusiano yako na Mungu wako. Mwambie kwa sauti, inua mahusiano yako na Mungu wako.
Inua mahusiano yako na Mungu wako.
The relationship. Hiyo ndio itasababisha uwe muombaji.
Yes.
Hiyo ndio itasababisha uwe intercessor. Hiyo ndio itasababisha useme hautajinyonga. Hiyo ndio itasababisha useme hata kama bwana yangu ameniwacha bado nitasimama strong.
Oh yes.
Why? Your relationship with God.
Oh, hallelujah.
Geukia jirani yako, msalimie haifa, mwambie uhusiano wako na Mungu wako.
Uhusiano wako na Mungu wako.
Mimi Kenya wananitukana kila siku. Hakuna majina siitwi. Hawa wasichana wa Kanyari, hii kanisa ya Kanyari ingekuwa imefungwa. Lakini kila siku kanisa inakuja wageni kila siku.
Woo! Woo!
Watu wanakuwa wengi kila siku.
Woo!
Strengthening your relationship with God. Genesis 1:1. Hapo mwanzo Mungu alikuwepo. Asante sana my brother. I will nitakuongelesha. Sawa sawa. Hapo mwanzo, Genesis 1:1. In the beginning there was God. Before anything there was God.